Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi na tunaendelea na darasa. Tumekwisha fanya vipindi zaidi ya 12, 13 hapo, na kama hujafuatilia ninakushauri ufanye hivyo kwa sababu utaweza kwenda na sisi kwa uzuri, na natamani lengo la hili fundisho kila mtu ajue kusudi lake. Kwa ninatamani twende vizuri wote. Na tulianza kuangalia, tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tuliangalia kusudi lako lilikuwepo kabla yako au kabla yangu. Thamani ya maisha iko kwenye kulijua, iko kwenye kujua kwa nini unaishi duniani, au iko kwenye kulijua kusudi. Na namba 3 tukasema urefu wa maisha umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo yanaambatana na kusudi. Namba 4 tukasema umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Na namba 5 tukasema tulishia namba 5 tukasema kwenye kusudi ndio uwanja wako wa nyumbani, ndio comfort zone yako, ndio mahali utatumika kwa uhuru wote. Na nataka niendelee tena kidogo. Kila namba 6, kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Fundisho hili linapatikana kwenye kitabu cha Sasa Ninaanza Kuishi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Mungu hana ajali, Mungu hana bahati mbaya. Kwa hiyo hata ambaye amezaliwa anafikiri kwa ajali, alizaliwa nje ya ndoa, asiyemjua baba yake, bado mbele za Mungu sio ajali. Na nilisema hivi, wale ambao kama umefuatilia tangu mwanzo, ili mtoto atokee ni mchakato wa ni mwili uwepo pamoja na roho. Sasa ile roho sio swala la baba na mama. Roho ya mwanadamu sio swala la baba na mama. Kwenye Mungu wakati anaweka majukumu, anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Aliwapa wanadamu uwezo wa kuzaa. Mwanadamu amepewa uwezo ndani yake, ndani ya mwili kumetengenezwa uwezo wa kutengeneza miili kupitia muunganiko wa yai pamoja na mbegu ya mwanaume. Lakini unaona jukumu la roho akupewa mwanadamu. Ndio maana unaona uumbaji wa roho ulifanyika kwenye sura ya kwanza. Mungu anasema na tuumbe mtu. Yule mtu ambaye anaongelewa kwenye sura ya kwanza, ninakushauri usikilize tena labda ile sehemu ya kwanza kabisa ya hili darasa, nimeeleza kwa undani zaidi kidogo. Kwenye sura ya kwanza Mungu anasema na tuumbe mtu. Huyu mtu anayeongelewa ni roho, na tuiumbe roho ya mwanadamu. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa nini nasema ni roho? Kwa sababu Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Kwa mfano wa Mungu maana yake kwa mfano wa roho ya Mungu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Kwa anasema na tuumbe mtu kwa mfano, namna ambavyo ataumbwa, kwa kusudi lipi? Kwa kutawala viumbe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona uumbaji wa roho sura ya kwanza. Sura ya pili ndipo unaona uumbaji wa mwili. Alafu Mungu akaweka ndani ya ile roho ya mwanadamu ikiwa ndani ya mwili kuwe na uwezo wa mwili kuwa na uzalishaji. Sasa mwili unachofanya, mbegu na hivi kutana vinatengeneza mwili. Kwa lugha ya sura ya kwanza na ya pili vinatengeneza udongo. Alafu Mungu ile roho aliyoiumba ndio inakuja ndani ya udongo. Kwa hiyo hata kama mtu anafikiri ni bahati mbaya, mbegu na yai vimekutana kwa bahati mbaya, kwa maana mtu ambaye anafikiri labda hakupangiliwa kuzaliwa, kilichotokea ni kwamba mbegu na hizi zilipokutana zikatengeneza udongo, ni Mungu ndo aliamuru roho ije ndani ya ule udongo baada ya kuona huu udongo unafaa kubeba roho aina fulani.
Kwa hiyo ndipo ile roho ikaingia ndani ya udongo, na ndipo ule mwili, mbegu na yai vilivyokutana vikajenga mwili na ukaanza kukua kwenye tumbo la mama. Kwa Mungu hana ajali, Mungu hana bahati mbaya. Hata mtoto ambaye anafikiri alizaliwa nje ya ndoa au anajua alizaliwa nje ya ndoa, bado sio bahati mbaya. Hata mtoto asiyemjua baba yake bado sio ajali, bado sio bahati mbaya mbele za Mungu. Kuna hatari nyingi sana kuanzia mimba inatungwa mpaka mtoto anazaliwa. Kuna hatari nyingi sana. Kama sio kwa kusudi la Mungu, huyu mtoto asingetoboa, huyu mtoto asingetoboa. Mungu hana bahati mbaya. Kwa hiyo historia mbaya ya kuzaliwa haizuii kulitumikia kusudi la Mungu. Kuna watu wanasema labda mimi sio kusudi la Mungu, labda mimi kwa sababu tu labda ameambiwa wewe ulizaliwa bahati mbaya, wewe historia yako ya kuzaliwa ni mbaya. Historia mbaya ya kuzaliwa bado haizuii kulitumikia kusudi la Mungu. Hata wale ambao wana historia mbaya kabisa ya kuzaliwa bado wanayo nafasi ya kulitumikia kusudi la Mungu. Kuna watu wanafikiri kwamba kwa sababu alizaliwa mazingira magumu sana na historia ngumu na mbaya, basi walizaliwa nje ya kusudi. Si kweli. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo. Maadamu ulipenya, wataalamu wanasema kwenye mbegu za mwanaume kuna mbegu nyingi sana, lakini moja inafanikiwa kupenya na kutengeneza mtoto au kutengeneza mapacha. Kama ulipenya mmoja kati ya wengi, maanake liko kusudi kwa ajili ya maisha yako. Mungu analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Jambo la saba, Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Na usije ukastawi mahali fulani ukafikiri utastawi kila mahali. Kuna mahali pako pa ustawi, na ni muhimu sana kufahamu. Sasa hili jambo nitakuja nitalieleza kwa undani zaidi kwenye audio mpya inayofuata, lakini ni muhimu sana kufahamu ya kwamba Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, unamwona mtu anaitwa Abraham au Ibrahim wakati anaitwa na Mungu. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Wapi? Kule. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, alafu kule ndipo nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka, nitakufanya kuwa baraka, nami nitawabariki wakubarikio kule ambako utaenda, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana yake huko ndiko mahali pako pa kustawi. Kila mtu kuna mahali pake pa kustawi. Kuna mahali kwa maana ya physical location, eneo kabisa physical, lakini pia kuna mahali kwa maana ya spiritual location, lakini pia kuna mahali kwa maana ya professional location, naweza kusema hivyo. Ninamaanisha eneo kwa maana labda ualimu ni eneo, biashara ni eneo, labda masuala ya elimu ni eneo, biashara ni eneo, labda masuala ya masuala ya matibabu, labda udaktari ni eneo. Kwa maana yake kila mtu kuna eneo lake la kustawi. Eneo la injili, injili ni eneo. Kwenye injili kuna maeneo pia mbalimbali. Kuna eneo la walimu ni eneo, uinjilisti ni eneo, unabii ni eneo, utume ni eneo, uchungaji ni eneo. Kwa hiyo Mungu ameamuru baraka zetu ziende kwenye maeneo yetu. Maeneo physical, kuna mahali ambapo mtu anatakiwa awepo, eneo ambalo anatakiwa afanye biashara zake, aendeshe shughuli zake, lakini pia kuna eneo kwa maana ya hivyo ambavyo nimeelezea. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kujua hilo. Nitakaporudi tena Nitaeleza kwa undani kwenye hili eneo kwamba Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi, na tutakaporudi tutaendelea kuanzia hapa tulipo ishia. Ninakushauri usubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo hilo Mwalimu Francis Langula, na uwezeshe notification ili tunapokuwa tunatuma mafundisho haya huwa unapata taarifa. Mungu akubariki sana, tuonane tena kwenye kipindi kijacho. Asante.